Karibuni tena katika chaneli yetu ya mapishi, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupika keki kwa kutumia unga robo kilo tu. Mahitaji, unatakiwa na vanilla kama unavyoiona hapo. Cha pili, uwe na Blue Band ndogo ambayo hapo ni gramu 100. Kitu kingine unatakiwa na mayai yako makubwa matatu. Kingine unga wangu robo huu kama unavyoonekana. Huu hapo nimeweka kwenye hicho kifaa unga wangu robo kama unavyoonekana. Hatua ya kwanza, naanza na unga ambao nitachanganya na baking powder vijiko vikubwa viwili vya chakula. Tunaanza na dry ingredient kwanza ambazo ni unga na baking powder. Tunachanganya vijiko viwili vya chakula vikubwa. Hakikisha umechanganya kwanza pembeni. Mimi napenda kwanza kuchanganya hivyo, nikishachanganya ndo nauchuja kwa pamoja. Unakuwa umechanganyikana vizuri. Kama unavyo hapo unachanganya, lakini nikija kuuchuja unachanganyikana vizuri kabisa. Kama hapo hivyo unavyoona ndo nauchuja unga wangu vizuri. Kama ni mgeni, karibu sana, kumbuka kulike, kushare na kusubscribe hapo chini ili uwe unaona video zetu kila siku zinavyotoka hewani. Kumbuka kulike, comment and subscribe. Nawapenda, nawapenda sana sana sana. Unapo subscribe unakuwa rafiki yangu, unaona kila ninachokiposti kila siku. Unga wangu kama mnavyoona nimeweka pembeni hapo tayari kabisa. Wengine wanaweka chumvi lakini mimi sipendelei. Ya pili tunadili sasa na wet ingredient. Kwanza nitumia Blue Band yangu hapo ya gramu 100 kama nilivyokwisha kuonyesha mwanzo. Nitatumia tu nusu yake. Unachukua ka Blue Band kako kadogo, unatoa nusu yake kama hiyo hapo mnavyoiona. Nusu kabisa, nimepima vizuri kabisa nusu yake. Alafu cha pili ni sukari. Tunaweza kuanza kuchanganya Blue Band na sukari. Sukari yangu nitatumia kikombe kimoja. Cha kwanza ninaanza kuipiga hii Blue Band mpaka iwe laini. Mimi ninatumia mashine, unaweza ukatumia mwiko ukapiga Blue Band yako mpaka ikawa laini. Hakikisha imekuwa laini kabisa ili unapokuja kuweka sukari inachanganyikana kwa urahisi kabisa. Unaweza ukatumia mwiko au uma, uma pia unafaa. Unaupiga vizuri mchanganyiko wako, unakuwa mlaini kama unavyoonekana hapo. Hatua ya pili ni kuchanganya na sukari ambayo natumia kikapu kimoja. Ni sukari robo, ila nimepima, sijapima robo yote. Kwa hiyo hapo utapima kikapu kimoja, nimebakiza kidogo sana, ila unaweza ukatumia pia sukari robo yote kama hauna vikombe vya kupimia. Unachanganya mchanganyiko wako vizuri, hakikisha Blue Band na sukari vimeshikamana, vimechanganyikana vizuri kama unavyoona hapo. Hiyo ni Blue Band yangu na sukari imechanganyikana vizuri kabisa, laini kabisa, laini, imeshachanganyikana vizuri. Hatua inayofuata tunaweka mayai. Mayai ni matatu makubwa kama unavyoona hapo. Ninaweka moja baada ya jingine. Unaweka moja, unachanganya, ninaweka la pili, ninachanganya, na unaweka la tatu, alafu unachanganya. Kumbuka mchanganyiko wa mayai haukorogwi sana. Ukikoroga sana haitaumuka. Ukikoroga sana haiumuki kabisa. Kwa hiyo unachanganya kidogo. Unaweka yai moja unachanganya, yai la pili unachanganya, yai la tatu unachanganya kama hapo. Naweka vanila yangu kijiko cha chakula kimoja. Nikimaliza nayo naichanganya na mchanganyiko wangu ambao na Blue Band, sukari, mayai na kitu kingine nimeweka ni vanila. Unachanganya mchanganyiko wako vizuri kabisa, hauchanganyi sana.
Kama unavyoona, unaweza ukatumia uma au mchapio, ule mchapio wa kawaida au mwiko. Hatua ya tatu, nachanganya sasa na unga wangu ambao tayari tulikwisha kuupima mwanzo. Mimi napenda kutumia uma. Ukitumia mashine unaweza ukachanganya zaidi ukaharibu. Mimi napenda kutumia uma na ni rahisi kabisa, inapatikana majumbani kwetu. Hapo unavyoona nakoroga unga wangu vizuri mpaka uwe mlaini, naweka kidogo kidogo. Kama ni mgeni, kumbuka kulike, comment na kusubscribe. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini uwe wa kwanza kuona video zetu kama hizi zinatoka kila siku. Tunajifunza mapishi mbalimbali, vitu mbalimbali vya maisha. Karibu huwe mwanafamilia na rafiki yangu, karibu sana, ninakupenda sana. Changanya mchanganyiko wako vizuri kabisa. Ukiona umekuwa mzito kidogo, unaongeza na maziwa. Maziwa unaweza ukaongeza kijiko kimoja au viwili vya chakula. Hapo na uchanganya, sijaweka maji, sijaweka chochote. Hapo ni ule mchanganyiko wangu wa sukari, Blue Band na mayai na vanilla. Hapo naweka unga wangu na koroga na uma wangu vizuri kama unavyoona hapo, na uchanganya vizuri na hakikisha kote umeshachanganyikana. Hapo naongeza maziwa vijiko viwili vya chakula, maziwa fresh kama hapo mnavyoyaona, na hakikisha nimekoroga vizuri kabisa. Kumbuka kulike, comment na kusubscribe. Kama una maswali uliza hapo chini, tutajibiana. Mchanganyiko wangu tayari uko tayari. Hatua ya pili ni kitini ambacho nitaenda kuokea keki yangu. Nakipaka Blue Band ili keki yangu baadaye iwe rahisi kutoka. Baada ya hapo nitaweka mchanganyiko wangu, na mchanganyiko wangu ndivyo unavyoonekana hapo. Hatua inayofuata nitaoka keki yangu. Unaweza ukatumia jiko la mchina au la gesi au ukatumia oven. Hapo sijachukua nilipokuwa naoka. Asanteni.